Kitu cha kwanza kwamba Algeria imetuacha mbali na wako katika level nyingine. Ukiangalia kikosi chetu ni kizuri, lakini kwa level ya Algeria kwanza wana wachezaji wengi ambao wako bora, wanacheza katika ligi bora, katika ligi ambazo zina viwango vya juu. Unajua watu wengine au kwa mtu wa kawaida anaweza kufikiri kwamba soka ni mchezo wa kupigana tu, kupambana kupambana, lakini ndani ya soka kuna vitu vingi, kuna mambo ya ufundi, kuna skills, kuna technique, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamtofautisha mchezaji ambaye yupo katika level ya juu na mchezaji ambaye yupo katika level ya kawaida.
Unadhani kuwa na wachezaji wengi wanaocheza katika soka la kimataifa katika timu ya taifa kunaweza kukaleta mabadiliko katika timu ya taifa kuliko kuwa na wachezaji wa ndani? Maana tukiangalia sisi tuliweza kuita karibu takriban wachezaji 6 kimataifa, lakini ikawa ni tofauti na kile kitu ambacho tulichokuwa tukitarajia katika mchezo huu.
Yeah, ni kweli. Wachezaji wa kimataifa hasa wanaocheza soka Ulaya ama na nchi nyingine wanakuwa na utofauti pindi wanapokuja katika timu zao za taifa. Angalia mfano halisi ni timu ya taifa ya Ivory Coast. Wana wachezaji wengi, asilimia kubwa naweza kusema takriban kikosi kizima ni wachezaji ambao wanacheza soka Ulaya na katika nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja kucheza katika timu yao ya taifa, kunakuwa kuna mabadiliko sana. Ukitizama performance yao, ukitizama uwezo wao, ukitizama skills, ukitizama ule uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, hata hiyo inakuwa inachangia, inamrahisishia kocha kuweza kutengeneza kikosi. Kwa maana hiyo sisi tuna wachezaji japo ndio wapo wachache, lakini ni tofauti na unapozungumza timu kama Algeria. Tuna kocha mzalendo ambaye Mayanja ni kocha mzuri, sio kwamba namkosea heshima, lakini kwa aina ya ushindani ambao alikuwa anaenda kupambana nao ni vitu viwili tofauti. Naamini hata yeye mwenyewe ana vitu vya kujifunza kutoka kwa Algeria, na ndio maana wachezaji kama hao sawa ni tulionao wanasaidia, lakini kwa Algeria wametupiga bao, wako mbele zaidi.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinakosekana katika timu yetu ya taifa kuwa tofauti na timu zingine kama vile Algeria? Ukiangalia sasa hivi kwa ukanda wa Afrika Mashariki, timu ya Kenya na Uganda ni timu ambazo zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri tofauti na timu yetu ya taifa. Ni kitu gani kinakosekana?
Juzi nilikuwa naongea na Abdi Banda, yule beki wakati wa timu ya taifa ya Tanzania. Abdi Banda tunamfahamu, alikuwa ni mchezaji mmoja mkorofi. Sasa hizi yuko Afrika Kusini na anacheza soka zuri. Yeye mwenyewe anakwambia uwepo wake kule Afrika Kusini ni ndani muda mfupi amejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo unapozungumza mchezaji wa kimataifa au mchezaji professional ni kitu ambacho katika soka wanaita nini, unakuwa na akili ya ziada ama unakuwa na extra effort. Umeona? Banda atuambia kwamba wakati anamdhibiti Donald Ngoma wa Yanga kipindi yuko Simba, yeye alichokuwa anajua ni kupambana naye, ni kutumia nguvu kufanya nini, mwisho wa siku kiwa kinatokea Banda ama anajikuta anapitwa au anapata kadi, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua ana uwezo. Lakini kwa sasa hivi Banda anakiri kwamba kipindi kile hakuwa na skills ama hakuwa na uwezo binafsi wa kumfanya yeye kuweza kumdhibiti Ngoma. Ngoma ni mchezaji wa professional ambaye anajua, ana mbinu. Ndio maana mwanzoni nimekwambia kwamba soka sio mchezo wa kupambana tu. Lazima kuna mbinu, kuna vitu, kuna akili, kuna vitu kama hivi vidogo vidogo ambavyo hivyo ndio vinamtofautisha kati ya mchezaji wa professional na mchezaji wa amateur. Angalia kama mtu kama Msuva. Msuva angalia anavyopambana. Wakati yuko hapa Tanzania, watu wengi walikuwa Msuva hana kitu, wanamzomea hasa mashabiki wa Yanga. Sio wote, baadhi yao. Lakini tazama ambacho anakifanya Msuva sasa hivi kule Algeria. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya soka Algeria. Unaona? Ligi kuu ya soka ya Morocco. Unaona? Anafanya vizuri na anaonyesha kwamba ni vitu ambao kuna vitu vidogo tu vilikuwa vimemisi ambao sasa hivi Msuva ameviswitch. Sasa hivi ndio maana Msuva anaonekana mchezaji professional. Hivi ndio vilivyokuwa kwa Samatta. Samatta alikuwa ni mchezaji mwenye kipaji, lakini kuna vitu vidogo ambavyo ili uweze kuwa mchezaji kimataifa, mchezaji professional, lazima uweze kuswitch na uweze kufanya vizuri.
Sawa sawa. Tunaelekea mchezo mwingine wa kirafiki ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Congo.
Yeah. Yeah.
Tutumaini kitu gani kipya katika timu yetu?
Kongo wako vizuri, huwezi kusema level ya Algeria, lakini hatupishani nao sana, japokuwa wenzetu wako mbele kidogo.
Mchezo. Sawa sawa.
Kwa maana mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wachezaji wataingia wakiwa na confidence kwamba wanaona hawa ni wenzetu. Unajua sawa, sometimes wakati mwingine saikolojia inahusika. Tumeona tulikuwa tunacheza na Algeria. Kuna mtu kama Mahrez kule anacheza Leicester City ya England. Ukiangalia ligi kuu ya England na ligi kuu ya Tanzania bara ni vitu viwili tofauti, ni maji na mafuta. Lakini unapokutana na timu kama Kongo, sawa na wachezaji wengi ambao baadhi wanacheza Ulaya na wana majina makubwa, lakini katika saikolojia mchezaji anaamini hawa ni wenzetu. Unaona, hawa ni wenzetu, ni level yetu na tunaweza tukapambana nao. Kongo mimi naamini ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri na unaweza kuwa na ushindani, hasa kwa sababu pia wachezaji watakuwa nyumbani, watakuwa na moyo, wanacheza katika mazingira ambayo wameyazoea, na mimi utakuwa mchezo mzuri.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni John Joseph mhariri wa gazeti la Champion, ambapo alikuwa tukopo naye katika mjadala leo hii, tukiwa tukiangazia tu kwa nini timu yetu ya taifa iliweza kufanya vibaya hapo jana dhidi ya Algeria. Kipigo cha magoli 4-1 ndilo tufanya basi turejee nyumbani, lakini ni mchezo wa kirafiki tu. Tutarajia mchezo mwingine dhidi ya Kongo ambao utachezwa siku ya Jumanne katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Aaron Felix, nikurejeshe kwake Felista Masai kuendelea na taarifa ya habari.